Viti maalum, viongozi mlioko meza kuu, akina mama wote, tupige vigelegele kushangilia siku yetu ya kina mama. Kina mama oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tupo kwenye kilele cha siku ya maadhimisho ya wanawake duniani ambayo tunaifanya kiwilaya katika wilaya yetu ya Kinondoni, na maadhimisho haya kilele chake tunakifanya hapa kwenye kata ya Makumbusho kwenye viwanja vya CCM Mwinjuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wanaweza wakashangaa kwa nini tunafanya shughuli yetu leo. Shughuli hii tulikuwa tuifanye takriban wiki moja iliyopita, lakini nyote mnakumbuka taifa letu lilipata msiba mkubwa wa kuondokewa na kipenzi chetu Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Sasa tukaona hatuwezi tukafanya sherehe wakati taifa letu lina msiba, tukalazimika kusogeza mbele. Lakini kwa kuwa tulikuwa tuna dhamira, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kuwaweka pamoja kina mama kusherehekea siku yao ya kina mama duniani, na kwa kuwa mwezi huu mpaka tarehe hizi zinaruhusu kufanya kitu kama hiki, tukasema leo wana Kinondoni, kina mama wa Kinondoni wajumuike pamoja waweze kuadhimisha. Ninashukuru umefika kama mgeni rasmi na umepata fursa ya kuona namna ambavyo kina mama wa leo wanavyohangaika katika kulea familia, namna ambavyo kina mama wamekuwa wanaongoza sasa hivi katika shughuli za ujasiriamali, lakini sio tu ujasiriamali, katika shughuli pia za uzalishaji mali. Tumeona shughuli mbalimbali zinazofanywa na kina mama. Kwa kweli lazima tukubali, wanaume tutaendelea kusubiri sana. Piga makofi kwa kina mama. Na ninajua mmezidi kupata nguvu na mtaendelea kupata nguvu, kwa sababu rais wa nchi hii katika historia ya Tanzania sasa ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake hamna sababu ya kurudi nyuma, hamna sababu ya kujikunyata. Na hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akirudia siku zote, palipo na mwanamke pana matokeo chanya, palipo na mwanamke pana maendeleo makubwa. Mimi ni shuhuda wa hilo. Mimi ni meya wa manispaa ya Kinondoni, lakini katika umea wangu nimefanya kazi na mkurugenzi mmoja tu mwanaume, waliokuja wote ni wanawake. Na ninaomba nikiri mbele ya hadhara hii, wanawake mnaupiga mwingi, pigeni makofi. Nimeshuhudia kwamba lile ambalo tunakubaliana na mkurugenzi ambaye ni mwanamke ndilo ambalo linafanyika. Lile ambalo tunasema nenda kafuatilie, mama anafuatilia, na anapofuatilia matokeo tunayaona. Kwa hiyo kipekee nichukue fursa hii kwenye kilele hiki cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, Dada Hanifa Suleiman Hamza Hajat, kwa kufanya kazi nzuri ya kwanza ya kuwapigania wanawake, pili ya kutowaangusha kwa dhamana aliyopewa kwa kuwajibika kivitendo. Lakini mmeona katika wilaya yetu tunaye mkuu wa wilaya mwanaume. Nimewashuhudia wanaume wengi wakiwa wakuu wa wilaya Kinondoni wakati na mimi niko Kinondoni. Si kwamba Kinondoni haijawahi kuwa na madisi wanawake, lakini toka tumekuwa na dasi mwanamke katibu tawala, anamsaidia mkuu wetu wa wilaya vizuri. Alimsaidia aliyepita na anamsaidia wa sasa. Nani kama Stella Msofe? Kwa hiyo mimi kama meya niendelee kuwatia moyo kina mama. Endeleeni kushikamana, endeleeni kufanya kazi kwa pamoja, endeleeni kutulea, endeleeni kupigania maendeleo si tu ya Kinondoni, lakini maendeleo ya Tanzania nzima. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen. Wako hapa ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni Watumishi wanawake wa manispaa ya Kinondoni, wajasiriamali wetu, wageni mbalimbali ambao tuko nao hapa, wadau mbalimbali, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuwa na maneno mengi, jua linawaka sana, watu wapo kwenye funga, wanahitaji kwenda kupumzika. Kikubwa zaidi tunasherekea siku ya wanawake ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Saadi Mtambule, ambaye amepata dharura kidogo ya kikazi, alitamani sana kusherekea siku hii ya wanawake akiwa pamoja na wanawake sisi ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni, lakini amenituma niweze kumwakilisha katika siku hii ya wanawake. Kwa hiyo nitatoa salamu fupi kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye alitamani sana siku ya leo kuwa nasi hapa. Kwanza kabisa ningependa wanawake wenzangu mtambue tunayo kauli mbiu ambayo inatuongoza. Kauli mbiu inasema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii imebeba ujumbe wa kutosha sana kwamba endapo mtu yoyote ataamua kuwekeza kwa mwanamke, basi tutaleta ustawi wa jamii. Na tunapoizungumzia jamii, tunazungumzia na kila kitu kilichomo ndani ya jamii yake. Kwa hiyo niwapongeze sana ninyi kuwa wanawake, lakini kubwa zaidi kuweza kuhudhuria siku hii ya wanawake ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni na kuhakikisha kwamba tunaithibitisha kauli mbiu hii kwa vitendo. Tumepita wote kwenye mabanda, tumeona namna gani manispaa ya Kinondoni ilivyowezesha na kuwekeza kwa wanawake hawa wajasiriamali, na kiasi kwamba kuna vitu vingine vilikuwa tunaona kama haviwezekani, lakini vimeweza kufanya na wamama hawa. Nilikuwa nateta pale na kwa dada Faraja, namwambia mimi napenda mwani lakini sipendi ile harufu yake, ila leo nimeona kuna vidonge vya mwani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna wengine ambao wangekuwa hawawezi kuutumia mwani, lakini kwa sababu umeongezwa thamani basi wataweza kuutumia. Na ndio maana tunaambiwa tuwekeze kwa wanawake ili kuleta maendeleo na taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo niwapongeze manispaa ya Kinondoni, mkurugenzi wetu wa manispaa Bi Hanifa Amza kwa kufanikisha tukio hili. Yako maeneo mengine hawakuweza kufanya kabisa kutokana na changamoto ambayo ameiongelea Mheshimiwa Mstahiki Meya hapa, lakini manispaa ya Kinondoni na mkurugenzi akasema la, ni lazima tufanye hata ikiwa tarehe 25, lakini ni kuhakikisha kwamba tunalifanya hili na kuwapongeza wakina mama wa wilaya ya Kinondoni, watumishi wa wilaya ya Kinondoni, na kuenzi na kujua na kutambua mchango wao ndani ya jamii yetu ya wanakinondoni. Kwa hiyo tumpongeze sana mkurugenzi kuweza kuhakikisha kwamba siku hii imefanikisha na inafana. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba wanawake wanaendelea kutengenezewa mazingira wezeshi ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapambana usiku na mchana, na siku zote amekuwa akieleza kwamba yeye hawezi kulala kwa sababu yeye ni mama katika taifa hili, na kila mmoja anatambua ukiwa mama kule nyumbani usingizi huwa haujiauji kizembezembe. Unaweza ukalala muda fulani ukashtuka. Wamama tuna kawaida moja, kwa mfano leo sasa umetoka kujifungua, unamwangalia mtoto anapumua. Unaweza kukurupuka tu saa 9 za usiku unamshika hivi anapumua, na akati analala yule mtoto wala hakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo hiyo ni kawaida ya mama. Kwa hiyo tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa salama chini ya mikono yake. Lakini yako mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kuhakikisha kwamba mama huyu anaendelea kukwamuka kiuchumi, lakini kuwa na afya bora. Mheshimiwa Rais tumetoka kumpongeza juzi pale Diamond Jubilee kwa kuwa champion wa nishati safi, sio tu Afrika bali na dunia nzima. Sisi kama Watanzania tunapaswa tujivunie juhudi hizi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais.
Lakini kingine pia yeye ndio champion wa kitu kinaitwa M-Mama, kuhakikisha kwamba safari ya mwanamke akiwa mjamzito mpaka anakwenda kujifungua anatuletea kiumbe kwa ajili ya kuongeza wingi wa Watanzania na kuongeza nguvu kazi ya Watanzania inakuwa salama. Kwa tuzidi kumpongeza na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa anafanya jitihada kubwa na juhudi kubwa halali, anahangaika usiku na mchana, anatoka nje na ndani kuhakikisha kwamba kina mama sisi tunaendelea kuwa salama. Na yote haya yanamlenga mwanamke. Tumesikia hapa kutoka kwa mwenzetu kutoka Chuo Kikuu RIA kwamba wao wanazo kozi mbalimbali, lakini pia na kutuongezea jitihada za ujuzi. Mimi nitoe rai kwa kina mama wenzangu, tusirizike na jinsi tulivyo, tuendelee kujiongezea ujuzi. Sio ukasema bwana, mimi nimeshaajiliwa inatosha, si mimi ni mkuu wa idara inatosha. Tuendelee kujiongezea ujuzi. Kuna mtu alisema pale, yule dada pale mjasiriamali ambaye anafanya masuala ya urembo kwamba mikono hiyo elimu yako ulionayo moja, lakini kazi ulionayo mbili, tafuta na ujuzi mwingine wa ziada. Ujuzi wa ziada utatusaidia leo, kesho na kesho kutwa na hata siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na mama, tuendelee kujiongezea ujuzi katika maisha yetu na tuendelee kujiongeza kielimu. Nzuri imetolewa na wenzetu wa masuala ya kiuongozi juu ya wanawake kuweza kujitokeza katika nyanja mbalimbali, lakini pia tumesikia katika risala ambayo ameisema mwenzetu mweka hazina wa wajane ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni, ambaye mstahiki meya hataki kabisa kukubali hilo jambo. Tumesikia kutoka kwa mweka hazina wa wajane kwamba hata nafasi za uongozi bado. Kwa hiyo tuendelee kutoa rai, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Wakina mama tujitokeze, tuendelee kuwa majasiri, tuendelee kuwa machampion kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuwa champion. Ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni, kwa kupitia ofisi yetu ya mkuu wa wilaya, tuko tayari kuhakikisha kwamba tunamwezesha mwanamke kwa hali na mali, iwe mchana, iwe usiku, iwe mvua, iwe jua, lakini mwanamke aweze kukwamuka kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kuunda vikundi, maafisa maendeleo. Watu watalalamika kwamba mikopo haitoshi. Ninachoamini, na nilikuwa naongea pale na mstahiki meya, sisi tunaingia kwenye vikao kamati ya fedha, tunaingia kwenye mabaraza, lakini hela zinakutana. Hela ya mwaka huu itakutana na ya mwakani, na ya mwakani itakutana na ya mwakani. Kwa hiyo mimi ukiniambia lugha kwamba hela haitoshi wakati hauji kuichukua, nabaki nikishangaa. Vikundi vinavyoundwa twende tukavisimamie, viwe vikundi vyenye tija, tukavipe elimu. Sisi kama maafisa maendeleo, watu wa ustawi, tunajua ni vitu gani tunavihitaji. Tusiache kikundi kikaundwa kikajileta chenyewe, alafu mwisho wa siku tunamwambia wewe huna sifa. Tunawakatisha watu tamaa. Kwa hiyo twende tukawaelimishe, tuwasaidie, tuwajenge, tuwajengee uwezo. Na ndio maana maafisa maendeleo wamepelekwa kwenye kila kata. Hatumsubiri tu afisa maendeleo mmoja wa pale wa manispaa, no, ndio maana kule kwenye kata zetu kule wapo, tukawajengee uwezo hivi vikundi ili kuhakikisha kwamba kile ambacho wanadhani kwamba manispaa haina hela, manispaa inazo hela, mje mzichukue pale wakati utakapofika. Tunasubiri maelekezo ya viongozi wetu ni namna gani bora na nzuri. Lakini kama ambavyo mmesema hapa, iko changamoto ya kutorejesha fedha ambazo zinatolewa. Fedha hizi zinatolewa si ruzuku, ni fedha za mikopo isiyo na riba. Unatakiwa leo ukope, kesho urejeshe, ili na mwingine akopeshwe aweze kuendelea. Wewe uliendelea uweze kugraduate, umachue, ukue kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, usibaki hapo hapo. Na usitegemee kila siku sasa ni manispaa ndio itakukopesha. Tunakukopesha leo manispaa uweze kupata miguu ya kusimama, kesho uweze kwenda kwenye taasisi nyingine kubwa ya kifedha ili kukopeshe uweze kuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo niwasihi sana wale ambao wanaendelea kukaa na fedha zetu huko za manispaa waweze kuzirejesha ili na wengine dirisha litakapofunguliwa waweze kukopesheka. Lakini kubwa zaidi, tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Na kuhakikisha kwamba tunafikia katika maendeleo endelevu ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Wakina mama, tuendelee kupinga ukatili. Tumemsikia hapa dada Grace namna ambavyo amezungumza kwa uchungu jinsi mambo ya ukatili yalivyo huko kwenye jamii. Hatupaswi kufumba macho. Sisi ni jicho tumepewa. Leo hatuna haja ya kuanza kuambiana hapa historia ya siku ya mwanamke ilitokea wapi, haitusaidii. Tunayo kazi ya kwenda kufanya katika jamii ambayo sisi kina mama tumepewa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuwa wakina mama, lakini tuna majukumu. Jukumu la kwanza tunawaleta watu duniani, lakini tunayo jukumu la kuwalinda pia hao ambao tunawaleta duniani.